Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
I believe the road of true democracy remains the better path.
elimu,
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara,
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Na kusabahi msikilizaji wa RFA popote ambapo unaitegea sikio kwenye masafa ya FM, masafa ya kati, lakini vile vile kwenye mtandao ama internet. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba raia wanapata huduma ya maji, na kama ilivyo katika sera ya maji ni kwamba wananchi wanapaswa kupata maji kwa umbali usiozidi mita 400, si ndio Froza?
Yeah, kutoka kwenye kituo cha kuchota maji.
Sawa sawa.
Ndio.
Ya, na leo tupo Shinyanga.
Ndio, tunajadili haya yote tukiwa hapa mkoani Shinyanga. Tupo hapa mkoani Shinyanga tukijadili hali ya upatikanaji wa huduma ya maji na tukilenga kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani, ambayo ni moja kati ya mikakati ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba mama anapata nafasi ama anapata upendeleo wa kuwekewa huduma ya maji karibu.
Tunaposema mama hatujamwacha baba pembeni, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na mimi ni Dennis Mwasalanga
Na mimi ni Froza Mhando tukiwa hapa mkoani Shinyanga.
na tupo na mhandisi Yusufu Katopola,
Ndio, huyu ni mkurugenzi mtendaji mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani Shinyanga, SHUWASA.
kwa kifupi wanasema SHUWASA.
Ndio.
Mkurugenzi, habari za Shinyanga?
Nzuri sana ndugu Dennis, karibuni, karibuni sana Shinyanga.
Na nafurahi kufika Shinyanga. Hivi kabla tujaenda kwenye maji, yani mtu akifika Shinyanga ni vitu gani naweza akasema mimi naondoka na kumbukumbu ya watu wa Shinyanga? Najua umekaa muda mrefu hapa
Asante sana. Ya, asante sana Dennis pamoja na Froza. Shinyanga tuna sifa kuu ya kuzalisha mchele mzuri kuliko wowote katika nchi ya Tanzania.
Sio Kyela?
Hapana, tunazidi Kyela, tunazidi pamoja na Ifakara. Shinyanga kuna mchele mzuri sana
Unaitwaje huu ili ikifika sokoni?
unaitwa Katani, unapatikana Shinyanga pekee.
Katani. Yes, huu sio kukosa.
Huu sio wa kukosa.
Mkurugenzi, tuende moja kwa moja kwenye kitengo ambacho unakisimamia hapa Shinyanga, ukiwa mkurugenzi mtendaji mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira, ama kwa kifupi SHUWASA. Msikilizaji, kama una maoni unaweza ukatuachia kwenye mitandao ya kijamii, tafuta Radio Free Africa mtandao X, Facebook pamoja na Instagram, lakini vile vile unaweza ukanitafuta @Dennis Mwasalanga. Froza, hivi upo?
Kupitia Radio Free Africa na pia kupitia Froza Mhando kupitia kurasa wangu.
Tuanze kusikiliza kutoka kwa mhandisi Yusufu hapa. Mtu akisikia SHUWASA, kwa yule ambaye hujawahi hata kupita pita Shinyanga, aelewe kitu gani? Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana, nashukuru sana Dennis, nashukuru tena Froza. Ukisikia SHUWASA, SHUWASA kwa Kiingereza, nianze kwa Kiingereza, SHUWASA ni Shinyanga Urban Water Supply and Sanitation Authority, lakini kwa Kiswahili tunasema ni Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga. Ndio hiyo ndio SHUWASA kwa urefu wake.
Natamani kujua hivi ilianzaje, ilianza lini, na baadaye tutaangalia majukumu makubwa na mafanikio ambayo tunayo mpaka leo.
Asante sana, asante sana Dennis kwa swali zuri. Mamlaka za maji katika nchi ya Tanzania ikiwa ni pamoja na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Shinyanga, yani SHUWASA, kwa pamoja zilianzishwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1998. Na nikizungumzia SHUWASA, SHUWASA ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya maji Cap 281 kifungu cha 3(1) ya mwaka 1997. Lakini pia sheria hii ilifanyiwa marekebisho na sheria namba 12 ya maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2009. Lakini pia ikafanyiwa tena marekebisho mengine na sheria ya maji namba 5 ya mwaka 2019, ambapo katika hii sheria namba 5 ya mwaka 2019 ili neno urban linakuwa kama vile linatoka, kwa sababu hapo mwanzoni SHUWASA ilikuwa inahudumia eneo la mjini, lakini sasa hivi tunahudumia manispaa yote ya Shinyanga, lakini pia tumeongezewa na miji midogo mitatu ambayo ipo katika halmashauri ya wilaya Shinyanga, na miji midogo hii ni Tinde, Didia pamoja na Islamagazi ambako ni makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Shinyanga.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ya Shinyanga. Sawa. Sawa sawa. Tinde, unapajua Tinde Frozen.
Lazima upite pale.
Sawa. Sasa tuangalie moja kwa moja majukumu ya msingi ya SHUWASA.
Asante sana. Majukumu makuu ya SHUWASA yako mengi, lakini nitataja machache. La kwanza ni kuzalisha na kuwaunganisha wateja na kuwasambazia wateja huduma ya maji safi. Hili ni jukumu kuu la kwanza kabisa. Kama mnavyofahamu, serikali inasisitiza upatikanaji wa maji kwa wananchi wote wa Tanzania. Na mara kadhaa sera ya maji ya nchi ya Tanzania inasema upatikanaji wa maji mijini inatakiwa 95% na vijijini 85%. Kwa hiyo la kwanza kuzalisha, kuunganisha wananchi maji, lakini pamoja na kuwasambazia wateja huduma ya maji safi. Lakini jingine ambalo tunalifanya kwa kushirikiana na serikali za mitaa, mbali ya huduma za maji safi, tunasimamia usafi wa mazingira. Lakini katika eneo hili sisi kama mamlaka ya maji tunashughulikia zaidi eneo la maji taka. Hizi taka unajua zimegawanyika mara mbili, kuna taka ngumu na taka ambazo ni maji au maji taka. Kwa hiyo sisi tunashughulikia upande wa maji taka, na ndio maana ya yale maneno usafi wa mazingira katika mamlaka ya maji au sanitation. Kwa hiyo hilo ni jukumu la pili. Lakini jukumu la tatu ni kupanga na kutekeleza miradi mipya ya maji safi na usafi wa mazingira, hasa tukiwa tunazungumzia maji taka. Lakini jingine sasa ambalo siku hizi linasisitizwa sana na viongozi wetu na hasa Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso ni kutoa elimu kuhusiana na huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa ujumla wake katika sekta zote ambazo tunazishughulikia. Na jingine ambalo ni la nne ni kupokea na kushughulikia maoni na malalamiko kutoka kwa wateja na wadau kuhusiana na huduma tunazozitoa.
Sawa sawa.
Na la mwisho ambalo naweza kulisema hapa ni kuhifadhi na kuendeleza vyanzo vya maji safi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haya ni majukumu ya msingi kabisa ambayo tunayatekeleza kama mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Shinyanga.
Tutafika hapo kwenye hili la kupokea malalamiko, nitatamani baadaye kusikia wananchi wanasemaje, lakini kuna swala la mimi nikipita Shinyanga kama kanda ya Ziwa, najua huku chanzo kikuu ni Ziwa Victoria kama chanzo cha maji. Nataka tuanzie hapo sasa, ni vile ninavyoamini mimi ama kuna vyanzo vingine ambavyo tupo gizani wale ambao tujapita pita huku kanda ya Ziwa?
Kwa mkoa wa Shinyanga.
Yeah.
Asante sana Dennis. Ni kweli mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Shinyanga inatumia vyanzo vya maji vya aina tatu. Chanzo kikuu ni maji ya Ziwa Victoria, maji ya Ziwa Victoria. Na maji ya Ziwa Victoria tunayapataje? Maji ya Ziwa Victoria tunayapata kupitia mamlaka jirani. Kuna mamlaka inafahamika kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kahama Shinyanga, yaani kwa ufupi inaitwa KASHWASA. Kwa hiyo sisi SHUWASA tunanunua maji ya jumla kutoka KASHWASA. KASHWASA wao wanachukua maji kutoka Ziwa Victoria, wanayasafisha, alafu wanayasafirisha kuyaleta Shinyanga. Kwa hiyo sisi tunanunua kutoka kwa KASHWASA. Hiki ndio chanzo cha kwanza, Ziwa Victoria.
Sawa sawa.
Lakini chanzo cha pili tuna bwawa hapa Shinyanga. Tuna bwawa linafahamika kama Ning'wa, liko hapo tangu mwaka 1000 Ning'wa.
Linaitwa Ning'wa. Sawa sawa.
Yes, Ning'wa liko tangu mwaka 1972 na mwaka 1984 lilifanyiwa ukarabati mkubwa. Kwa hiyo hicho ni chanzo cha pili. Kutoka katika bwawa la Ning'wa tuna mitambo ambayo tunaitumia kusafisha maji na hatimaye kupeleka kwa watumiaji. Lakini chanzo cha tatu ambacho sasa ni kidogo kabisa, kuna kata moja katika manispaa ya Shinyanga bado haijafikiwa na mtandao wa maji wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo pale tunatumia kisima kirefu. Hii kata inafahamika kama Mwamalili, ambako kuna kitongoji kidogo kinafahamika kama Bushola.
Bushola.
Yes. Kwa hiyo hivi ni vyanzo vikubwa vitatu vya maji ambavyo tunavitumia, vinatumika na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga, yani SHUWASA.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wakati napitia pitia kwenye takwimu za maji mkoani Shinyanga, hivyo vijiji umevitaja vimo mle kwenye hizo takwimu.
Na uzuri msikilizaji ambaye unaisikiliza Radio Free Africa, una nafasi pia ya kumsikiliza mkurugenzi, na amesema kuna kipengele cha malalamiko. Kama una jambo basi unaweza ukatuandikia kwenye mitandao ya kijamii ukielezea pia hali ya upatikanaji hapo ulipo ipoje, na kama unadhani lolote mamlaka yanapaswa kufahamu unaweza ukatuachia hapo kwenye mitandao ya kijamii na sisi tutafikisha. Sasa mkurugenzi, wakati msikilizaji pia anakusikiliza, watu wa Shinyanga, RFA na wasikilizaji wengi sana kutoka Shinyanga na hapa naamini wanakusikiliza.
Natamani kujua hali ya huduma sasa ya hii upatikanaji wa maji kwa eneo ambalo nalisimamia ipoje, na ninyi mnaridhika kwa kiwango gani kwamba kweli?
Ndio. Kwa namna gani wananchi sasa wanapata huduma ya maji kwa urahisi?
Yeah, karibu. Yeah.
Sawa, asante sana. Kwa ujumla eneo lote tunalolihudumia kwa maana ya manispaa ya Shinyanga na ile miji midogo niliyoitaja ya Tinde, Didia na Iselamagazi, kwa ujumla wake tunaihudumia kwa kiasi cha asilimia 67.1 kwa ujumla wake. Lakini sasa nikienda kwa eneo moja moja, manispaa ya Shinyanga tumefikia kwa asilimia 92. Hapa mjini, yes, hapa mjini, maeneo ya mjini tumefikia kwa asilimia 92.
92.
Lakini eneo la Iselamagazi tumelifikia kwa asilimia 66.2.
Sawa sawa.
Eneo la Didia tumelifikia kwa asilimia 57 na eneo la Tinde tumelifikia kwa asilimia 48. Kwa hiyo hii ndiyo hali ya upatikanaji wa maji katika maeneo yote ambayo tunayahudumia.
Sawa sawa. Lini tunafika 100 mkurugenzi?
Ya, swali zuri sana. Swali zuri sana kwa sababu kwa malengo yetu sisi, kwanza lengo la serikali kufikia mwaka 2025, hii ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, inatakiwa kufikia mwaka 2025 tufikie asilimia 95 katika maeneo ya mjini na asilimia 85 katika maeneo ya vijijini. Na sisi tumejipanga kufikia mwishoni mwa mwaka 2025 tuwe tumefikia hizo asilimia. Na najua baadaye utaniuliza tutafikaje, lakini malengo ni hayo, asilimia 95 mjini na asilimia 85 vijijini, ambako kama nilivyokuambia sasa hivi kwa mjini tuko kwenye asilimia 92. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa tutafika asilimia 95 mapema sana. Lakini pia maeneo ya vijijini hatuna shaka kama tutafikia asilimia 85 kufikia mwaka 2025.
Sawa sawa. Froza na wenzangu wa Dar es Salaam, kuna wengine tumezoea maji ya chumvi.
Ndio. Hapo sasa.
Kwa hiyo na sisi pale kwetu tunachangia gharama za umeme wa kupandisha yale maji yakisema ni ya chumvi, lakini tumeyazoea.
Nimeshazoea.
Ingawa pia yapo ya bomba, lakini kwa sababu vijana wanasema tuna kamseleleko ka maji ya chumvi, kwa tumeyazoea na hatuna shida.
Ndio.
Na bei zake sisi tunaona ni kawaida kwa sababu tunachangia tu gharama ya kupandisha.
Nimesha kupandisha maji.
Kwa hiyo kama nataka kuja Dar es Salaam karibu upate maji ya chumvi. Lakini nataka kujua bei za maji zikoje kwa watu wa Shinyanga, kwa ninyi ambao mnawasimamia?
Asante sana. Kwanza niseme bei za maji, sisi mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira huwa zinaratibiwa na taasisi inayofahamika kama mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji, inafahamika kama EWURA, ambako sisi tunachokifanya huwa tunaandaa kitu kinaitwa mpango wa biashara.
Sawa. EWURA sawa.
Huu mpango wa biashara kwa kawaida unakuwa wa kipindi cha miaka mitatu mitatu. Sasa katika mpango wa biashara wa mwisho ambao tuliwasilisha EWURA, sisi tulipeleka mapendekezo ya bei ya maji. Kwa hiyo bei ya maji ambayo tunaitumia sasa hivi ni ile ambayo ilipitishwa na bodi ya wakurugenzi ya EWURA na ilipitishwa mwaka 2019. Sasa bei za maji tunazozitumia ni bei za maji ambazo ziko kama ifuatavyo. Kwanza tuna makundi 6 tofauti tunayohudumia. Kundi la kwanza tunaita wateja wa majumbani. Yaani kama mimi na wewe Bwana Dennis au dada yangu Froza hapa pale nyumbani kwetu. Ehe. Kwa hiyo hizi bei za majumbani ni kwamba kuanzia uniti 0 mpaka uniti 5 tunawauzia maji wateja kwa bei ya shilingi 1490.
Hiyo ni kwa
0 mpaka 5.
5 kwa wateja wa majumbani.
majumbani. Hiyo ni kwa unit au kwa
Ehe. Yes, kwa unit. Kwa unit moja. Kwa unit moja kuanzia unit 0 mpaka 5 ni shilingi 1490.
Sawa sawa.
Lakini kuanzia unit ya 6 na kuendelea kwa wateja wa majumbani bei inakuwa ni shilingi 1740. Na 40.
1740.
Ehe. Hilo kwa kundi la kwanza ambalo ni wateja wa majumbani. Yes, lakini makundi mengine sasa tulionayo, tuna kundi la wateja wa biashara. Hawa kwa unit zozote watakazozitumia bei kwa unit moja ni shilingi 2790.
Sawa sawa.
Kundi la tatu ni taasisi. Hawa nao kwa idadi yoyote ya units watakazotumia bei ni shilingi 2760. Kundi la nne ni viwanda. Hawa kwa units zozote watakazozitumia bei ni shilingi 2850 kwa unit moja. Na kundi la tano ni viwanda vya vinywaji vya chupa. Hapa Shinyanga tuna kiwanda kikubwa sana kinazalisha maji, kinafahamika kama Jambo. Jambo Food Products Limited. Kwa hiyo yule ni mteja wetu mkubwa, anazalisha maji kutoka ambayo anachukua kutoka SHUWASA. Sasa yeye bei yake ni shilingi 3750. Lakini pia kuna wateja wengine kama wanaotengeneza vinywaji vikali, tuna East African Spirit wako hapa na wateja wengine.
Yeah.
Na kundi la mwisho ni tunaita kioski, vituo vya kuchotea maji au jina maarufu hapa tunaita magati. Hawa bei Bei tunauzia shilingi 1,500 kwa unit moja. Kwa hiyo hizi ndizo bei ambazo zinatumika katika maeneo yote tunayoyahudumia.
Sasa nisikia Froza akiuliza hapa unit una maana gani? Najua hizi ni hesabu. Wengine tumezoea kununua maji kwenye ndoo.
Shilingi 100.
Kama kuna lugha rahisi zaidi unaweza kutusaidia hapo.
Shilingi 100.
Unaposema unit sifuri, yani maana yake kwa lugha ya rahisi.
Nyepesi. Sawa, ni kweli, nashukuru.
Nakumbuka Kiswahili ni kigumu. Sasa sikiliza.
Tunaposema unit moja tunamaanisha lita 1000.
Sawa sawa.
Tunamaanisha lita 1000, lakini kuirahisisha zaidi tunasema ni sawasawa na ndoo 50, lakini ndoo zenye ujazo wa lita 20. Lakini pia watu tunairahisisha zaidi, watu tunasema ni sawasawa na mapipa 5.
Hiyo ndio unit.
Ndio unit moja, na pipa moja tunalikadiria likiwa na ujazo wa lita 200.
Niambie.
Kwa hiyo hiyo ndio unit moja.
Dennis, huoni kwamba tumefundishwa kitu hapa?
Kwa kweli nilikuwa nakadiria ile simu tanki yangu.
Tutajitathmini. Tutajitathmini kwenye yale mabomba yetu.
Yeah. Uliwataja Kashwasa.
Naam.
Na mimi ni mwanzoni pale wakati tunazungumza nje ya rekodi nisema niliwasikia zamani, labda kwa sababu sikai kanda ya Ziwa, na nilikuwa natamani sana ule mradi wao wa kutoka
Yes.
Mwanza.
wanatoka huku wanaenda Tabora, nilivutiwa sana.
Ziwa Victoria.
Lakini turudi kwako kwenye SHUWASA, kwenye vile vyanzo ambavyo umevitaja. Kwa sasa kuna miradi gani mikubwa ambayo inaendelea ambayo huenda ndio inatufikisha kwenye 100% ya hata angalau 80 100, tunasema kila mtu afikiwe maji pale alipo?
Sawa. Miradi inayoendelea kwa sasa hivi tuna miradi miwili mikubwa. Lakini kwa maana ya maji safi tuna mradi mmoja mkubwa sana, nimebold. Ni mkubwa sana kwa sababu huu mradi kwanza unatekelezwa kwa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Ufaransa, linafahamika kwa kizungu kama French Development Agency, AFD kwa kifupi.
Sawa.
Sasa huu mradi unagharimu euro milioni 76 ambazo ni zaidi ya bilioni 200 kwa hela za Kitanzania. Sasa huu mradi unaenda kutekelezwa kwanza katika eneo lote la manispaa ya Shinyanga kuhakikisha huduma ya maji safi inafika katika maeneo yote ambayo hayajafikiwa. Lakini pia tunaenda kutekeleza ile sehemu ya usafi wa mazingira kama nilivyoitaja pale mwanzoni.
Sawa.
Ambako tunaenda kujenga sasa tunaita mitambo au structures za kuchakata maji taka. Nikukumbushe tu Dennis pamoja na Froza, manispaa ya Shinyanga kwa miaka miwili mfululizo imekuwa ni manispaa safi kuliko manispaa zote katika nchi ya Tanzania.
Hii
Kwa hiyo
Mashallah, mashallah.
naikumbuka.
unaikumbuka ye? Kwa hiyo hii inachangiwa na huduma za usafi wa mazingira ambazo sisi SHUWASA tunazitoa. Ni sababu mojawapo inayopelekea manispaa ya Shinyanga kuwa manispaa safi, na bado tunapambana tuendelee kuwa manispaa safi tukishirikiana na wenzetu wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga.
Sawa.
Kwa hiyo katika huu mradi sasa fedha tayari zipo. Mheshimiwa Rais amewezesha kuhusiana haya mahusiano wanaita ya kidiplomasia kati ya Tanzania na nchi rafiki. Fedha tumeshazipata, ambako Wizara ya Fedha kwa niaba ya serikali ya Tanzania ilisainiana mkataba na shirika la maendeleo la Ufaransa, na habari njema ni kwamba tayari tumeshapokea euro milioni 10. Tuko katika hatua za utekelezaji wa mradi. Yeah.
I see. Kazi mnayoifanya inazingatia kwa kiwango gani kampeni ya kimataifa ya kuhakikisha watu wanapata maji, lakini
Kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani.
watu wapate maji, lakini vile wanasema tuendelee kurudi Eden, sio kwamba tupate maji alafu mazingira yaharibike.
Yawe machafu.
Nini mnafanya hapo ili maji yapatikane lakini mazingira pia yahifadhiwe?
Sawa. Katika eneo la usafi wa mazingira kuna mambo tunafanya mawili au matatu. La kwanza nimesema kuna mradi wa usafi wa mazingira. Nikwambie Bwana Dennis, Shinyanga ni tofauti na mikoa mingine mikubwa kama Mwanza na Arusha na Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba hatuna mtandao wa maji taka. Mtandao kwa maana ya kwamba tunaweza tukawaunganisha wateja kwenye mtandao. Sisi hapa tuna hizi structures zinaitwa mitambo ya kuchakata tope kinyesi. Kwa maana ya kwamba haya ni maji ambayo yananyonywa kutoka katika vyoo majumbani, yanasafirishwa na magari, yanapelekwa katika hiyo structure. Kwa kizungu hizi structure tunaziita kama fecal sludge treatment plants. Fecal sludge treatment plants. Sasa kwa swali lako nikienda kulijibu sasa. Sasa hivi tunahudumia manispaa Shinyanga, lakini pia Tunahudumia hiyo miji ambayo ipo katika halmashauri ya wilaya Shinyanga. Sasa ili kulinda mazingira, tunaenda kujenga hizi structure nne au hii miundombinu, hii mitambo minne. Tunataka kuhakikisha kwamba maji yote yanayonyonywa kutoka katika nyumba za wakazi wanaoishi katika haya maeneo tunayohudumia yanaenda kutupwa sehemu sahihi. Inavyotakiwa ni kwamba lile baraza la usimamizi wa hifadhi ya mazingira NEMC, inatakiwa maji taka yatibiwe, halafu kuna kiwango fulani yakifikia yanatakiwa yaende kwenye mazingira. Hii inasaidia kutunza mazingira. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza tunaifanya. Lakini sehemu ya pili nimekwambia tuna bwawa. Bwawa limezungukwa na kata tatu tofauti. Kuna kata ya Old Shinyanga, kuna kata ya Pandagichiza iko katika halmashauri ya wilaya Shinyanga, lakini pia kata ya Chibe. Hizi kata mbili hizi ziko katika manispaa ya Shinyanga. Kwa hiyo sisi SHUWASA kwa kushirikiana na ofisi zinaitwa kama bodi za maji za mabonde, ambao hawa wana jukumu la msingi la kutunza vyanzo vya maji, lakini pia kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama wakala wa misitu Tanzania TFS, lakini pia kwa kushirikiana na TAWA, kwa pamoja tunaenda kufanya mambo mawili. Kwanza tunaenda kufanya study katika lile bwawa la Ning'wa. Tunaenda kufanya study kwa kushirikiana na hizo serikali ambazo zinazunguka bwawa, kwa maana vitongoji na vijiji hapo, kwa pamoja tuone namna gani nzuri ya kulinda hili bwawa kama ulivyosema, kwa sababu sisi tunaishi, lakini kuna vizazi vingi vinakuja baadaye. Ni lazima tuhakikishe na wao wanapokuja kuishi wasikose vyanzo vya maji. Na unajua kadri miaka inavyokwenda mbele, na Mheshimiwa Rais juzi amesema hapo, watu tunazidi kuwa wengi, lakini vyanzo vya maji vinapungua. Kwa hiyo inatakiwa tuvilinde. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili ambayo tunaenda kufanya kama kulinda lile bwawa la Ning'wa, na hiyo maana yake ni sehemu ya utunzaji wa mazingira. Lakini ukiacha hivyo sasa, kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Shinyanga pamoja na halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, manake kwa pamoja tunashirikiana nao. Kwa mfano, tunajua idara za afya ziko chini ya hizi halmashauri. Tunapotaka kujenga nyumba, watu wote tunaomba vibali kwao. Kwa hiyo wao wanaelekeza aina gani za vyoo zijengwe ili watu wasichafue mazingira. Unajua sasa hivi tunapambana kutoka katika kile kitu wanaita, sijui neno lake zuri la Kiswahili, lakini kwa Kiingereza wanaita open defecation. Tuko Usukumani huko.
Sawa.
Watu wanaenda bado wengine wanajisaidia sehemu zisizo rasmi. Kwa hiyo kwa pamoja tunapambana ili tuhakikishe jamii zinatumia vyoo ambavyo bora na magari yanaweza kwenda kunyonya, ili hatimaye tuache mazingira yetu yakiwa safi.
Sasa bado tuko Shinyanga, msikilizaji wa RFA, na tuko na mhandisi Yusufu Katopola ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira, kwa kifupi sema tu SHUWASA. Mimi ni Dennis Mwasalanga nikiwa na Froza Mhando.
Ndio.
Ukiwa na maoni tuachie kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo nimekuambia kwenye Radio Free Africa, lakini vile vile tafuta Dennis Mwasalanga ama
Kupitia Instagram na pia kwenye ukurasa wa Facebook Froza Mhando utatupata tu hapo.
sawa sawa.
Ndio.
Sasa Froza, wakati mkurugenzi anazungumza hapa kuhusiana na taka kinyesi, kuna utafiti tope
Ndio.
Tope kinyesi.
kinyesi, yes, tope kinyesi. Kuna utafiti ulifanyika, kuna watu ambao hawajafikiwa na huduma ya maji safi, wao wanachimba visima.
Na huduma ya
Sasa utafiti ulionyesha watu wengi waliochimba visima kiholela wamekunywa maji yenye kinyesi. Huo ulikuwa ni utafiti. Na ndio maana jitihada za kupata maji safi kutoka mamlaka husika zinapigiwa chapuo zaidi na mamlaka, kwa sababu wanaamini ni maji ambayo yana ubora. Sasa sijua kwako unatumia kisima au unatumia nini Froza, ili tujue umetumia nini.
Tunatumia bomba la kawaida, lakini kuna wakati fulani nikumbusha, wakati nikiwa nyumbani Arusha tulikuwa tuna kisima pia cha maji, tulikuwa tunavuta maji ya mita.
Mita ngapi?
Sikumbuki hapo, siwezi kuwa mdogo sasa, mambo ya mita wapi na wapi tena.
Basi ukatibiwe.
Lakini baadaye kile kisima tukasikia maji yanatoa harufu. Baadaye ikaja kugundulika kwamba yamejichanganyika na choo.
Yamechanganyika na choo. Sasa nitaka niulize swali kwa mkurugenzi, kwani visima navyo vipo chini yenu ama utaratibu upoje? Maana najua kuna wengine hawajafikiwa na yale maji safi, wao wanatafuta tu vijana pale wanalipa 10,000 50,000 au na kuendelea, wanachimba maji yakipatikana tu wanayo.
Wana
Watasubiri atulie, watayatumia.
utaratibu ukoje?
Mnahusika nani na visima?
No, hapana. Sisi hatuhusiki na visima.
Okay.
Ingawa visima vimegawanyika mara mbili.
Okay.
Kuna visima vifupi na visima virefu.
Virefu.
Sasa hivi vyote vinasimamiwa na hii bodi ambayo nimesema kuna hizi zinaitwa bodi za maji za mabonde, ambako kwa mfano kwa sisi Shinyanga tunasimamiwa na hizi bodi ya maji ya bonde la kati ambayo makao makuu yako Singida, lakini hapa Shinyanga kuna ofisi ndogo.
Okay.
Hawa ndio jukumu lao la msingi kusimamia hivi visima vyote.
Aha.
Yes.
Sawa sawa. Sasa kwenye ule wananchi ambao wanafikiwa na huduma ya maji safi, wenyewe wanashiriki kiasi gani kulinda hii miundombinu ambayo mmeipeleka? Kwa sababu wakati fulani maeneo mengi tuliopita nchini, wananchi kwa mfano kukiwa na mgao, wengine wanapata hasira, wanakata mabomba. Sijajua watu wa Shinyanga wanashiriki kiasi gani ninyi mnavyoona kutunza miundombinu ambayo mmewafikishia.
Kwanza ukiacha mradi mkubwa ambao ulitekelezwa siku za nyuma ambao sasa ndio unatoa huduma kwa sehemu kubwa ya Shinyanga, sasa hivi miradi mingi ambayo sisi tunaitekeleza aidha kwa fedha zetu au kwa fedha kutoka kwenye mfuko wa maji ambao uko chini ya Wizara ya Maji au kutoka serikali kuu. Kabla hatujatekeleza mradi huwa tunashirikisha jamii husika. Kivipi? Tunashirikiana na waheshimiwa madiwani na wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, lakini pamoja na watendaji. Kwanza kuchagua maeneo ya kutekeleza miradi, au wakati mwingine wao wanatuambia. Kwa hiyo kabla ya kutekeleza miradi huwa tunatoa hizi elimu kwa jamii. Jamani, tunaenda kutekeleza miradi, lakini kabla hatujatekeleza, kitu cha kwanza hii miundombinu inabidi ilindwe, kwa sababu ni fedha nyingi sana zinatumika kwenye utekelezaji wa miradi. Hiki ni kitu cha kwanza tunafanya katika miradi mipya. Lakini katika miradi ambayo imeshakamilika na huduma inaendelea, kuna hizi ngazi za serikali unajua zipo katika ngazi tofauti tofauti. Kwa mfano, tunashiriki katika mikutano ya vijiji, mikutano ya vitongoji. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anapoitisha mikutano ya hadhara tunashiriki. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anapoitisha mikutano ya hadhara tunashiriki. Kwa hiyo pia tunatumia mikutano yote. Nimesahau kumtaja Mheshimiwa mbunge, mara kadhaa anafanya mikutano katika kata mbalimbali ambazo tunazihudumia. Kwa hiyo huwa tunaenda tunatoa elimu juu ya utunzaji wa miundombinu ya maji. Na nikwambie baadhi ya nyakati na baadhi ya sehemu, pamoja na kutoa elimu, na hasa vipindi hivi vya kiangazi, unajua tunaishi katika jamii ambayo ina wafugaji wengi sana.
Naam.
Kwa hiyo unakuta kwa makusudi wakati mwingine watu wanaharibu hii miundombinu katika baadhi ya sehemu. Mtu anaenda anakuta bomba, anagonga pale msumari, maji yanamwagika, hawezi kunywesha mifugo. Kwa hiyo wakati mwingine pamoja na kuongea na viongozi huwa tunasitisha huduma. Yaani tunasema kwamba yani kama sehemu ya kutoa elimu kwao, wakitoboa tunatengeneza, alafu tunaacha kidogo kama masaa mawili matatu, hatufungui. Baadaye zinakuja zile malalamiko, watu wanalalamika hatupati maji, hatupati maji. Kwa hiyo tunaenda tunawaambia sasa kwa nini maji hayatoki, na hii tunawashirikisha viongozi wa maeneo husika. Kwa hiyo inatusaidia na wao pia wanakuwa ni watu wa taarifa kwenye zile jamii. Kwa sababu kwa mfano nikwambie, sisi Shinyanga tuna mtandao wa maji unaofika kilomita 600 zaidi ya kilomita 640. Kwa hiyo katika hali ya kawaida sio rahisi, yani watumishi tuko watumishi 100, hatuwezi kufika kwenye mtandao wote yani. Kwa hiyo ni lazima jamii ishiriki kwa 100% katika utunzaji wa vyanzo vya maji pamoja na miundombinu ya maji. Lakini jambo zuri sasa, kupitia kitengo chetu cha mawasiliano na mahusiano kwa umma, tuna njia tofauti tofauti za kupata ujumbe kutoka kwa jamii tunayohudumia, na hii imekuwa ni msaada mkubwa sana katika kupata hizi taarifa za uharibifu wa miundombinu ya maji. Kwa hiyo tunapigiwa simu, tuna kurasa za mitandao ya kijamii, tunatumia WhatsApp, tuna makundi mbalimbali ya WhatsApp. Kwa hiyo watu ni wepesi sana kupiga picha, kutuambia. Tuna kurasa hizo za Facebook, za Instagram, za Twitter au hiyo wanaita X sasa hivi, kote huko. Alafu tuna namba za simu za karibu wenye vitu wa vitongoji wote tunawahudumia. Tuna vitongoji na mitaa zaidi ya 150. Kwa hiyo wao wote wanatupa taarifa.
Sawa sawa.
Yes.
Mitandao ya kijamii Froza.
Muhimu.
Ehe. Lakini imewasaidia kwa najua wananchi wana hasira wakati fulani kwenye mitandao ya kijamii, na kuna mamlaka nyingine hazitaki kutumia mitandao kwa sababu ya lugha za wananchi. Ninyi mnafanyaje mpaka mnaweza kupata huu mrejesho na mkafanyia kazi?
Hiyo kazi ya afisa uhusiano labda na
Mnatumia mbinu gani hapa?
Yeah. Kwanza ni lazima tukubali kusemwa. Unajua unapokuwa unatoa huduma, sio kila siku huduma itakuwa nzuri. Wakati mwingine inakuwa nzuri, lakini watu ni wakorofi tu yani. Yani watu ni wakorofi tu yani, basi tu yani sawa sawa na wewe Dennis au Froza hapa mnafanya kipindi kizuri Radio Free, alafu mtu mmoja tu anasema mimi bwana kipindi cha Dennis sitaki kusikiliza. Yani sometimes kama binadamu tunakuwa hivyo. Lakini sisi kwanza tumeacha jamii iwe huru, iseme chochote kile, na sisi tuko tayari kupokea, tuko tayari kukosolewa, tuko tayari kuambiwa maneno mabaya na mazuri, yote tunayapokea. Kwa hiyo kwa sababu hiyo watu wanakuwa huru. Lakini unajua uzuri wa kutoa elimu kwa jamii ni nini? Wananchi wanapoelewa hizi huduma tunazozitoa, Wakati mwingine sisi hatujibu. Yaani sasa wewe Dennis unaniuliza alafu Froza anajibu. Sio hata SHUWASA. Yaani umo wenyewe kwa wenyewe yani.
Wanajibizana.
Wanajibia.
Ni kwa sababu sasa watu wanakuwa wameelewa, yani ile huduma wanakuwa wameishika hivi. Kwa hiyo wakati mwingine unasema jamani wananchi tuna matengenezo ya bomba, kwa hiyo tumetoa saa 48 kingeni maji. Watu wanaanza complain, jamani SHUWASA nyinyi kila siku matengenezo. Watu wengine sasa wanakuja humo wanasema sasa nyinyi hamtaki miundombinu iharibike. Wewe mbona huo unaumwa nyumbani kwako? Unafanyaje? Kwa hiyo inarahisisha kidogo, lakini kitu kizuri ni kwamba tumekuwa tayari kusemwa, niseme hivyo. Yani mtu akitusema wala hatumtukani na wala hatumwambii kwa nini umetusema. Sana sana tunawaambia tusemeni zaidi, kwa sababu mnapotusema, yes, mnapotusema ndio tunajua sehemu zenye changamoto
Ili mambo yaende.
Ndio.
na sisi tunazifanyia kazi, maisha yanakuwa marahisi.
Nilimsikia siku moja naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko, kwa namna watu wanavyotembea leo, kuna mgao anambia ninyi tushawazoea.
Kateni tu.
Lakini haki lakini lazima itendeke. Sasa ni yapi magumu ambayo unayaona mkurugenzi, ambayo kwenye kuhakikisha nia ya serikali inatekelezwa, ni zipi unaziona changamoto kubwa sana ambazo unatamani hizi sisi wanahabari tuendelee kusaidiana nanyi kupaza sauti ili zichukuliwe kwa uzito na ziishe ikiwezekana?
Sawa. Changamoto ziko nyingi, lakini nitataja tatu kubwa.
Sawa.
Ya kwanza ni hizi asilimia nilizosema za upatikanaji wa maji. Unajua lengo la serikali ni watu wapate maji kwa asilimia zile nilizosema 95 kwa 85. Sasa inapotokea mtandao wa maji haujafika katika baadhi ya sehemu, hii ni changamoto kubwa sana na watu wataendelea kulalamika kwa sababu watu wanahitaji maji lakini hawayapati. Hii ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, hii sasa inarudi kwa hao tunawahudumia
Wananchi sasa.
Watumiaji.
watumiaji, ulipaji wa bili za maji au ulipaji wa ankara za maji. Hii bwana ni changamoto kubwa. Shinyanga pamoja na kuwa kwamba tuna hivyo viwanda, tuna watumiaji, tuna taasisi mbalimbali, lakini bado niseme ni mkoa au manispaa inayokuwa. Kwa hiyo kuna hii changamoto ya watu wanatumia maji lakini kulipa sasa inabidi wakati mwingine mpaka msuguane kidogo. Lakini changamoto nyingine ya tatu ambayo naweza kuisema ni ya kiutendaji. Yaani tuna mtandao wa maji wa kilomita zote hizo zaidi ya 600, lakini inapotokea kufanya matengenezo baadhi ya vipindi inakuwa ni changamoto kubwa sana kwetu kwa kukosa vifaa. Hizi ndio changamoto tatu kubwa ambazo naweza nikazisema sasa hivi zina kidogo zinatusumbua sumbua.
Nani unaona ni kama mmefanya utafiti, nani ni msumbufu zaidi hapo kwenye kulipa hizi ankara za maji?
Okay. Yeah. Sawa. Kundi kubwa ni la watumiaji wa majumbani kwa sababu hata katika wateja wote tunawahudumia wateja zaidi ya 31,000 tulionao, asilimia 95 ya hao wateja ni wateja wa majumbani.
Okay.
Kwa hiyo manake hili ndio kundi ambalo tunafanya nalo kazi kwa ukaribu sana. Kwa hiyo manake hawa wakiweza kulipa bili zao vizuri, basi tunakuwa tumesolve zaidi ya asilimia 80 ya changamoto mbalimbali za mamlaka. Na kimsingi tunatakiwa tukusanye sio chini ya asilimia 95 ya kuna kitu tunaitwa katika utoaji wa hizi huduma kinaitwa thamani ya ankara, yani kwa kimombo anaita billing value. Yani inamaanisha kwamba tunatoa huduma za maji kwa mwezi mwezi. Tunapofika mwisho wa mwezi tunatoa bili kwa wateja. Sasa zile bili unatoa bili za kiasi gani? Kwa mfano unaweza kusema labda tumetoa bili zenye thamani ya milioni 700 kwa mfano. Kwa hiyo inatakiwa asilimia 95 ya hiyo milioni 700 tuikusanye.
Okay.
Sasa ndio unakuta sasa na asilimia 95 tena ya wateja ni wateja wa majumbani. Kwa hiyo unaweza kukuta katika milioni 700, milioni 500 zimetumika na watoaji wa majumbani, ukiacha haya makundi mengine ambayo niliyataja pale mwanzoni. Kwa hiyo changamoto naiona ni sana sana ni uelewa, ufahamu na watu kujua thamani ya, yani umuhimu wa hizo bili ambazo wanazilipa. Na labda nikwambie tu, mamlaka ya maji ya Shinyanga sawa na mamlaka za maji nyingine katika nchi hii zinajitegemea katika uendeshaji. Na mamlaka kama Shinyanga ambayo ipo katika daraja A inajitegemea kwa kila kitu. Watu huwa wanafikiri kwamba sisi tunapata ruzuku kutoka serikali kuu. Hapana. Serikali kuu jukumu lake kubwa katika mamlaka za maji ni ujenzi wa miradi ya maji safi na usafi wa mazingira. Kwa mfano hizi fedha ambazo nimezitaja hapa, euro milioni 76, unaona serikali inashirikiana na shirika la maendeleo la Ufaransa, lakini kwa maana ya mishahara ya watumishi, magari kutembea, uniforms kwa mfano hizi unaona tumevaa tumependeza. Yani vitu vya namna hiyo vyote maana yake tunajitegemea sisi wenyewe. Kwa hiyo changamoto mimi naona ni katika tu uelewa wa wateja ambao tunawahudumia.
Kwa hiyo Nilikuwa nasema sasa inapofikia hali hiyo, mnafanya nini ili waweze kulipa hizo ankara?
Ya, kwanza kikubwa tunachokifanya ni kutoa elimu. Wananchi waelewe umuhimu wa kulipa hizi bili za maji ambazo tunawapelekea. Hicho ndio kitu cha kwanza. Na huwa tunawahamasisha walipe kwa muda. Yaani kwa mfano sisi hapa Shinyanga utaratibu wetu ni kwamba tunatoa bili kila tarehe 20, tarehe 20 ya kila mwezi, yes, ndio tunatoa.
Tarehe 20.
Na sasa tukishatoa bili tarehe 20, baada ya siku 7 tunatuma ujumbe mfupi wa maandishi, yani SMS, kuwakumbusha watu kwamba ndugu Yusuf, bili yako ya mwezi, kwa mfano huu tuko mwezi wa 9, bili yako ya mwezi wa 9 imetoka, unatakiwa ulipe kiasi kadhaa.
Yep.
Kwa hiyo tunawakumbusha. Ukiacha kutuma ujumbe mfupi wa maneno, pia tunawapigia simu. Yaani tangu tunapotoa bili pale tunawapigia simu mara kadhaa. Inapofika sasa tumefika tarehe 20 ya mwezi mwingine, mtu bado hajalipa, tumeshamhamasisha kwa message, tumeshamkumbusha mara kadhaa kwa simu. Hatua ya mwisho kabisa ambayo Mheshimiwa Waziri haipendi sana, Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, ni kukata maji.
Sasa.
Kwa hiyo kabla hatujakata tunakwenda nyumbani, tunakukumbusha Bwana Dennis, hujalipa bili, na tunaenda kutoa bili mpya. Sasa ili zisibebane, maana zikibebana bili inakuwa kubwa tena inakuwa changamoto zaidi. Kama haukulipa 10,000 alafu inakuja 10,000 nyingine zinakuwa 20,000, nadhani utanielewa.
Sasa.
Ya, na tunapoona sasa imepita miezi miwili hujalipa, tunasitisha.
Sasa Froze, umejifunza nini hapa?
Ndio.
Kuna unatumiwa bili, unatumiwa ujumbe, unafuatwa. Wewe umejifunza nini binafsi?
Nimejitathmini na mimi. Sio unajua na mimi natumia maji.
Unabembelezwa. Mimi nakumbuka kuna kipindi tulipita kulikuwa na neno lilikuja maarufu kata. Lakini mamlaka hamjafika huko sasa. Mimi nilikuwa nafikiria kwenye huduma za lazima, naamini maji ni huduma ya lazima. Yaani ukikosa maji tutakimbiana hapa.
Sawa.
Sijui linaweza ikawa ni swala la kinchi, labda ni mikakati ya taifa inatakiwa hiyo, lakini mimi nataka nisikie kutoka kwako engineer.
Yeah.
Kwa nini kuna ugumu gani tufanye kama vocha ama umeme, unalipa ndio unapata? Kuna ugumu kiasi gani kufika huko kwenye teknolojia ya namna hiyo?
Na tungeipata hiyo.
Ya, kwanza unajua Mheshimiwa Rais ameagiza hicho kitu. Yaani hii Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, katika moja ya vikao vikubwa Mheshimiwa Rais aliagiza, na sisi katika vikao vyetu wakurugenzi wa mamlaka za maji, yani Mheshimiwa Waziri ameshatupa maelekezo mahususi ya kufanya hiki kitu. Kwa hiyo ugumu ni kwamba tofauti na TANESCO, sisi mamlaka za maji, kwa mfano nichukulie mamlaka za maji za mikoa, mikoa iko 26, lakini vyanzo vya maji ni tofauti tofauti. Kwa mfano sisi tunatumia maji kutoka Ziwa Victoria, labda sisi na Kahama kwa mfano, pamoja labda na Tabora. Ukienda Mwanza pale chanzo wao wanachukua ziwani wenyewe, lakini baadhi ya sehemu wanatumia visima. Sasa hizi mita pia zinakuwa za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi, wizara imechukua hili swala, inafanya kama utafiti juu ya aina gani ya mita ambayo inaweza kutumika kwa mamlaka zote za maji nchini. Kwa hiyo hili linaendelea, lakini ukiacha hiyo ya wizara, sisi kama SHUWASA sasa hivi tuko tunafanya utafiti na washirika wanne tofauti.
Washirika sasa
Kwa hiyo tuna hizi mita za malipo ya kabla za aina nne tofauti tunazifanyia utafiti kabla tujafanya uamuzi wa mwisho ni aina ipi inafaa kutokana na aina ya maji yanayotumika hapa Shinyanga. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hizi mita za malipo ya kabla kwa maji gharama yake ni kubwa kidogo. Yaani naweza nikakwambia wakati mita ya maji ya kawaida hii ya malipo ya baada thamani yake ni shilingi 100,000, ile ya malipo ya kabla ni shilingi 400,000.
kabla I say
Kwa hiyo unaweza ukaona hii tofauti ya bei, lakini bado watu wanazihitaji, na kama unavyosema hizi zinarahisisha na zinapunguza hata usumbufu mwingine, kwa sababu wakati mwingine kama binadamu anaenda kusoma mita anakosea. Na wananchi wanalalamika. Kwa hiyo bado tunafanya huo utafiti, na nadhani sio muda mrefu tutakuja na aina sahihi ya mita ya kutumia kwenye maji, mita ya malipo ya kabla.
Tafika hatujapita kwa wananchi Froza, na inabidi tupite wakati mwingine, lakini kutoka kwako mkurugenzi, mimi naamini ukifuatilia takwimu za NBS, Shinyanga ni miongoni mwa mikoa ya Tanzania ambayo bado changamoto ya kipato ipo. Sasa wale ambao wanasema wanashindwa kabisa kumudu wanasaidikaje?
Sisi SHUWASA bana, kupitia kipindi chetu cha kitengo chetu cha mawasiliano na mahusiano kwa umma, kwa kweli tunajitahidi. Tunajitahidi kwa sababu katika bajeti zetu za miaka yote tumetenga kiasi cha fedha, na hizi fedha zinafanya kazi moja tu, kulipia gharama za maji kwa wananchi wasiojiweza kabisa. Yes, Yaani tunafanyaje?
I see.
Tunachokifanya ni kwamba tunatembea mitaani, tunashirikiana na viongozi wa ngazi mbalimbali na hasa ngazi za chini kabisa za uongozi. Yaani hatuzidi ngazi ya kata, kwa maana ya mitaa, vitongoji, vijiji na kata, tunaishia hapo. Tunatafuta wananchi ambao kweli tunaona huyu hana uwezo, hana watu wa kumsaidia. Kwa hiyo tunafanya vitu viwili. Kwanza tunaweza tukakuona uwezo wako mdogo, tukakuunganishia maji bure, tukakuwekea pale maji nyumbani kwako bure. Kwa hiyo tunakuwekea maji bure na unakuwa unachota bure. Lakini sio bure kwa maana ya bure, bure kwa sababu mamlaka inalipa zile gharama. Hiyo ya kwanza. Ya pili, tukiona hauna uwezo wa kulipia maji, tunachokifanya tunamtafuta jirani yako ambaye ana huduma ya maji.
Yeah.
Kwa hiyo yule ambaye hana uwezo tunamwambia wewe bana, utakuwa unachota maji hapa kwa Dennis, lakini tunakupa limit. Kwa mfano tunakwambia kwa siku mwisho ndoo 5, ambao tunajua kwa mwezi zinaweza kuwa ndoo labda 150 labda.
Sawa kabisa.
Ambazo hizi ndoo 150 sawa na uniti 3. Kwa hiyo inapofika mwisho wa mwezi, yule ambaye unachota maji kwake, yeye anatuletea zile gharama sisi mamlaka na sisi tunalipa. Kwa hiyo tunafanya hiyo, tunaifanya na mpaka tunamaliza mwaka wa fedha wa 23/24 kwa maana ya mwezi Juni mwaka 2024 tulikuwa tuna wateja zaidi ya 30 wa hivyo ambao mamlaka inawalipia. Sasa kwa sababu tumeanza mwaka mpya wa fedha, sasa hivi tumeanza tena kufanya utafiti tujue, je, wale watu wapo? Kwa sababu wengi wanakuwa ni watu wazima. Kwa hiyo tunajiridhisha kama wapo tunaendelea kuwahudumia, kama wamefariki tunawatoa, alafu tunaingiza wengine.
Sasa na wengine wasije wakatumia kamseleleko. Anajitangaza maskini. Sasa karibia na mwisho, baadhi ya mikoa tuliyopita kuna changamoto sana ya vishoka. Mtu kuna wengine anatafuta namna anajipenyeza mpaka atahakikisha anawaibia maji. Ninyi, lakini mwingine anashirikiana na mamlaka kwa sababu ile miundombinu ilivyojengwa wakati fulani raia wa kawaida kujua ni ngumu. Ninyi imewaathiri ama ninyi hilo eneo mpo vizuri?
Imetuathiri. Hii haiepukiki. Haiepukiki kwa sababu kwanza kuna watumishi wengine sio waaminifu, wanafukuzwa kazi, wanarudi mtaani. Yeah. Kwa hiyo haiepukiki na kwa kweli inatusumbua sana. Mara kadhaa tumeshakamata wezi wa maji. Tumeshakamata wezi wa maji na tunapowakamata kwanza tunawapiga fine, na tunapoona wamekuwa wagumu sana tunawapeleka mahakamani. Kwa hiyo vishoka bwana wapo.
Hawaepukiki.
Ingawa tumepunguza sana kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Kuna kipindi ilikuwa ni vurumai, tulifikisha mpaka watu 100, yani wameunganishiwa maji bila kufuata taratibu. Yani unakuta mtu ameunganishiwa maji hana mita.
I see.
Kwa hiyo anatumia maji free, humjui kabisa yani. Achana na wale ambao anakuwa na mita alafu anaita kitu kwa Kiingereza tunaita bypass. Anachukua maji nyuma ya mita. Kwa hiyo hawa wote hao tunapambana nao. Lakini tunafanyaje? Tunachokifanya ni kwamba tumetangaza dau. Yaani Bwana Dennis, ukituletea taarifa kwamba bwana fulani anaiba maji na tukathibitisha, tunakupa shilingi 100,000 mara moja.
Wasije wakadanganya tu.
Ni lazima tuthibitishe, kwa sababu mwingine anaweza akaja tu ana chuki tu akasema hebu nenda pale anaiba maji, unaenda pale hamna kitu. Kwa hiyo kwanza tunaenda tunathibitisha, tunakupa 100,000.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Na kuna suala la upotevu wa maji. Kuna wakati mwingine maji yanapotea ambayo hayaendi moja kwa moja kwenye mita.
Yeah.
Sijui hili mnaliangaliaje ili kuweza kuhakikisha mnatunza rasilimali maji?
Yes. Unajua SHUWASA ni miongoni mwa mamlaka ambazo zinafanya vizuri sana katika kupambana na upotevu wa maji. EWURA wameshatupa zawadi zaidi ya mara 3 nadhani.
I see.
Yeah. Siku mkifika hapo ofisini kwetu tutaonyesha tuna tuzo, tuna vyeti, tuna tuzo kutoka EWURA. Kwa hiyo tunafanya vizuri, na hata mwaka wa fedha ulioisha wa mwaka 2023/24, huu upotevu wa maji unapimwa kwa asilimia ya juu kabisa unayotakiwa ni 20. Sisi tumefunga tuna asilimia 16 kitu kama 0.6 hivi. Hatujafika hata 20. Kwa hiyo tuko vizuri, lakini ni changamoto kwa sababu hii kama ulivyosema Froza, kwanza ni lazima uhakikishe mivujo yote unaiziba kwa wakati. Unapoona maji yamevuja uyadhibiti kwa wakati, lakini pia uhakikishe hauibiwi maji. Yes, otherwise utakuta unaibiwa maji alafu unakuta unakuwa na hii changamoto ya upotevu mkubwa wa maji. Kwa hiyo katika eneo hilo kwa kweli naweza kujisifia tuko vizuri.
Mko vizuri.
Hongereni.
Ikitokea mi Froza imewahi kunitokea Dar es Salaam. Kuna bomba lilikuwa limepasuka na nimetoa taarifa hawajaja kutengeneza. Kwa bili ilikuwa kawaida nalipa kama 30 mpaka 50,000 kwa sababu tulikuwa na matumizi mengi pale nyumbani mengi. Kwa hiyo kipindi hicho kaja 130,000. Mimi nikagoma nikasema nilitoa taarifa kwamba bomba limepasuka hawajaji. Wakasema tunakata, nikamwambia kata.
Kwa sababu nikamwambia kata.
Kata.
Sasa ikitokea mwananchi ambaye ndio hivyo kuna upotevu wa maji na bili imekuja kubwa, anapaswa afanye nini ili haki yake nayo aipate? Kwa sababu tunajua ni changamoto imetokea labda yani maji yamevuja baada ya mita yake, na maana yamesoma.
Sawa. Yes.
Anapaswa afanye nini ili apate hiyo haki ya?
Kitu cha kwanza, anaponotice hicho kitu au anapogundua hiyo hali, anatakiwa aje atupe taarifa. Unajua wengi wanadharau. Wateja wengi anaona, mbona anavuja kidogo kidogo, kumbe mita ile bwana kila tone inahesabu. Kwa hiyo unatakiwa tu unatoa taarifa. Ukitoa taarifa sisi tunakuja pale haraka sana, tunazuia ule uvujaji na tunakuelekeza nini cha kufanya ili kuzuia huo uvujaji. Lakini pia nikwambie Dennis, kuna changamoto nyingine katika hizi nyumba za kisasa hizi. Unajua nyumba za kisasa nyingi zina vyoo ndani.
Yeah.
Na wengine wanatumia vyoo vya kukaa kwa mfano. Sasa kuna changamoto inayojitokea, yani unakuta mtu nyumbani kwake anaenda pale baada ya kumaliza huduma zake chooni ana flash, alafu anaondoka. Huku nyuma lile tenki linakuwa halijajifunga, maji yanaendelea kupita, yani yanaingia kwenye tenki alafu yanapitiliza, yani yanaingia kwenye mashimo ya choo. Mtu hajui. Baadaye anakuja tu analalamika, mbona bili kubwa na mimi labda sikuwepo au tuko wachache. Kwa hiyo tunajitahidi sana kutoa elimu kwa wananchi juu ya utunzaji wa maji. Au wengine unakuta majumbani kwetu tuna yale tunaita masinki ya kunawia. Mtu basi kafungua tu hapo bomba ananawa tu uso, maji yanamwagika tu mpaka amalize. Tunajaribu watu kuelimisha, lakini kikubwa ni kwamba tunawaambia wananchi, unapopata changamoto, ukiona uvujaji, usikae kimya, toa taarifa mamlaka.
Sawa sawa.
Yes.
Sisi tumebakiwa na deni moja tu la kupita baadhi ya maeneo, na sisi tunamwahidi msikilizaji, kwa sababu lengo letu ni pamoja na kutoa taarifa kutoka kwa wananchi na mamlaka.
Yeah.
Kwa hiyo msikilizaji ndio akasema mbona hawajapita kwetu, tutakuja. Neno kwa msikilizaji kama hitimisho kwa leo.
Asante sana. Nitumie fursa hii kwanza kabisa kushukuru viongozi wangu wa wizara. Nikianza na waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso. Nisiwe mchoyo wa kusema nimshukuru kwa kuniamini katika nafasi ya ukurugenzi niliyopo, lakini pia nitumie fursa hii kushukuru maelekezo ninayopokea kutoka kwa viongozi wangu, katibu mkuu Injinia Mwajuma Waziri, lakini pia naibu waziri wa maji Mhandisi Kundo Andrea Mathew, Mheshimiwa naibu katibu mkuu Mheshimiwa Agnes Meena. Ukiacha hao, nishukuru pia viongozi katika ngazi ya mkoa. Tuna Mheshimiwa Anamringi Macha hapa kama mkuu wa mkoa, lakini bila kumsahau Advocate Julius Mtatiro ambaye ni mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Hawa wote nawashukuru kwa sababu wanatupa ushirikiano mkubwa sana katika utoaji wa huduma. Ukiacha hao, nitoe shukrani pia kwa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Shinyanga. Kwa kweli wanatupa maelekezo na sisi kama management tunajitahidi kuyafanyia kazi. Pia nisiache kuwashukuru management sasa ya mamlaka. Hii mamlaka ina kurugenzi 3 na ina vitengo 7 na ina kanda 3. Bila ya wao hakuna jinsi mkurugenzi mtendaji utaonekana unafanya kazi. Kwa hiyo kwa umoja wao mimi ninawashukuru sana. Lakini kundi muhimu zaidi ni watumishi. Mmeniuliza maswali mengi. Mimi siwezi kwenda kila sehemu.
Ni kweli.
Tuna mafundi wengi, tuna hawa wasaidizi wa huduma kwa mteja ambao wanasoma mita wengi, tuna madereva wengi, tuna ma-PS wengi. Hawa wote wanafanya kazi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru kabisa, yani ili wakisikia wakiwa wanasikia redioni wajue kumbe mkurugenzi anatukumbuka. Ukiacha hiyo sasa, Bwana Dennis, nawashukuru wananchi wa manispaa Shinyanga, Tinde, Didia pamoja na Iselamagazi.
Naam.
Mwanzoni nilikwambia pale tuna mitandao ya kijamii. Kule Iselamagazi tuna kundi la WhatsApp. Didia tuna kundi la WhatsApp. Iselamagazi na Tinde kote huku tuna magrupu ya WhatsApp.
Tinde.
Hapa Shinyanga mjini tuna magrupu mawili ya WhatsApp ambayo na viongozi wamo. Sasa kitu cha kufurahisha ni nini? Hakuna siku inapita hatupati either taarifa au complaint katika magrupu. Na kama nilivyosema mwanzoni, wengine wanajibizana wenyewe, lakini mara kadhaa tumeambiwa jamani SHUWASA bomba limepasuka sehemu fulani. Jamani SHUWASA bomba limepasuka sehemu fulani. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wote wa manispaa ya Shinyanga na katika maeneo tunayohudumia kwa ushirikiano mkubwa wanaotupatia. Wakati mwingine hata wao wamekuwa wanapeana hamasa ya kulipa hizi bili ambazo mwanzoni nilitaja kama ni changamoto mojawapo.
Je, ni nini mnafanya ili kuhakikisha kwamba malalamiko ya wananchi yanafanyiwa kazi?
Asante sana. Kama sehemu ya Kushughulikia malalamiko ya wananchi, lakini pia kama sehemu ya kufuata maelekezo ya viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Waziri ameelekeza mamlaka zote za maji nchini kufanya kitu kinaitwa mtaa kwa mtaa. Mheshimiwa Waziri yeye mwenyewe alizindua hii Dar es Salaam, alikuwa anafanya na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam, yani DAWASA, na sisi SHUWASA tumeichukua na tuna zoezi la kutembelea wananchi tunahudumia. Sisi tumejipangia kila wiki tunatembelea, tunachagua mtaa tunautembelea, au kama ni maeneo ya pembezoni tunayatembelea, na tunafanya mambo makubwa mawili wakati tunaenda mtaani. Kwanza ni sehemu ya kuhamasisha wateja wetu kulipia huduma za maji ambazo tunawapatia, lakini pili tunaenda kufanya mazungumzo na wananchi kusikiliza changamoto wanazokutana nazo, na hizi changamoto zinaweza kuwa kama vile upatikanaji wa maji, ubora wa maji, changamoto kutoka kwa wasaidizi wa huduma kwa mteja au wasoma mita, wanawaonaje kauli zao, na wao wanapokea bili kwa wakati, wanalipa kwa wakati. Kwa hiyo yote hayo tunajadiliana nayo, na tunaporudi kwenye vikao vyetu vya management tunayachuja yale ambayo tunaona changamoto, tunayafanyia kazi, ikiwa ni pamoja sasa na kuwaelekeza watumishi ambao tunafanya nao kazi. Na mwishoni kabisa niseme wananchi wa Shinyanga wasiwe na wasiwasi. Kuna mradi mkubwa tunaenda kuutekeleza, tulishatangaza, tunatafuta wahandisi washauri, tunatafuta mkandarasi. Matumaini yetu ni kwamba mpaka mwishoni mwa mwaka 2024 tutakuwa tuko site.
Sawa sawa.
Tunaanza utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, na sisi tunaamini kuna ajira nyingi sana zitaenda kutengenezwa kupitia mradi huu mkubwa ambao tunaenda kuufanya. Kwa hiyo ni waombe waendelee kutupa ushirikiano na wawe tayari kupokea maji. Yes.
Sawa.
Sawa kabisa.
Wawe tayari kupokea maji.
Kupokea maji.
Froza, mtaalamu wa mawasiliano Mark Luhane alisema ipo siku dunia itakuwa kijijini. Umeona Shinyanga tunajifunza namna ambavyo wanatumia WhatsApp.
Ndio.
Wakati wengine kwenye WhatsApp wanapeana nini zile mnaita connection vijana au vitu vingine ambavyo, lakini network hivyo hivyo sawa.
Tunapeana network.
Kwa hiyo wanatumia kwa ajili ya kuboresha huduma za maji. Hili tunaondoka nalo mkurugenzi kama somo kwetu pia.
Asante sana.
Naamini pia manispaa nyingine ama halmashauri nyingine wataiga.
Kabisa.
Mkurugenzi amesema hata mkitupiwa maneno mazito yavumilie. Sababu ndio mawasiliano.
Hiyo ndio kazi ya mawasiliano.
Yeah, mimi ni Dennis Mwasalango. Umemsikiliza kwa uzuri mhandisi Yusufu Katopola ambaye ni mkurugenzi mtendaji mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ama SHUWASA hapa Shinyanga. Nilikuwa na mwenzangu
Mimi ni Froza Mhando na tulikuwa tukijadili hali ya upatikanaji wa huduma ya maji, tukilenga wananchi kwa ujumla waweze kufikiwa na maji kwa urahisi.
Sawa, ukiwa na maoni ama lolote tuachie kwenye mitandao ya kijamii, kisha sisi tutafikisha pale ambapo ulitamani ijibiwe. Hadi wakati mwingine, tunakutakia siku njema.
Mwanga Bora.
Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
I believe the road of true democracy remains the better path.
elimu,
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara,
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.